Tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana. Kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia. Tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani. Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu. Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi. Kuna wale waliolifurahia, lakini kuna wale ambao hawakulifurahia. Kwa kawaida mtoto wa kike akishakuwa mama, kama amekuwa mama yuko darasa la 6, hatarudi tena darasa la 6 kuendelea na shule. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini wale wanaopata bahati mbaya wakiwa sekondari, wale wanarudi. Na wanarudi wanaendelea na masomo yao vizuri. Wengine wanafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ni suala la kutoa fursa na wenyewe watajipanga. Lakini kwa wale ambao wanahisi hawataweza kurudia tena shule ya msingi, tumewaekea mkondo mwingine unaitwa elimu mbadala, alternative education au jina lolote lile. Watakwenda kwenye mkondo huo, waendelee na masomo yao, tuwafundishe namna ya kujiingiza kwenye miradi ili akitoka hapo aweze kwenda kufanya miradi, kujitunza yeye na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo hili Watanzania lisitupe wasiwasi na kuchukua muda mkubwa kulijadili kwa nini mtoto aliyepata ujauzito arudi tena shule. Si kawaida kurudi. Tuna mifano mizuri, nchi nyingine zimefanya hivyo, Zanzibar wamefanya hivyo. Na kawaida wote wale ambao wamepata bahati mbaya wakiwa primary hawarudi shule, wanakwenda kwenye mkondo mbadala. Kwa hiyo yale mashaka ambayo tulio nayo, tuko makini, tutayashughulikia na hayataleta uharibifu wowote ya elimu au mfumo wetu wa elimu kutoka primary hata kule sekondari. Niliona nilisemee vizuri hilo kwa sababu tayari nimeanza kusikia mijadala inaendelea. Kwa hiyo kwa wale wanaolijadili walijadili kwa misingi hiyo. Fursa hii imetoka kwa watoto wote,